Shamba, mimi naongea na hela. Nakwambia taratibu taratibu unatia dharau, si ndio? Wewe kolo nini?
Shehe wangu, unafanya nini shehe wangu? Mbona
Achia, achia. Achia mshamba. Afu acha shobo na mimi mshamba ye.
unanidhalilisha shehe wangu.
Kinega. Nimesha kula mavi kitambo. Kolo. Alafu nenda kasobone kabi mkubwa wangu. Nikusikie tena unasobona kabi mkubwa wangu. Sobona.
Sasa shehe wangu.
Kasobone kabi mkubwa wangu kaongea chochote. Sasa ili mimi naenda kupiga moto hiyo. Mshamba.
Shehe wangu kuna hela huko. Mama Bilai. Mama Bilai.
Be. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asalamu alaykum mama.
Alaikum salaam. Vipi hali?
Hali sio salama kabisa. Kwanza afadhali nimekukuta hapa. Maana huyu mwanao Abi hata sielewi nimemkosea nini. Maana sasa hivi kila nikikutana naye imekuwa kama paka na mbwa. Ananianzishia fujo, anataka kunipiga. Hapa ninavyokuambia amenifanyia fujo. Eh? Hivi huyu mwanao ana shida gani? Zile nguvu zake Mungu alizompa anataka kuzitumia vibaya. Hapa amenichukulia simu yangu, amechukua na koti. Nikasema hapana, hebu ngoja kwanza nije hapa mpaka nyumbani kwao kwanza nije nikwambie. Mwanao ana shida gani?
Ni nini ambacho kinachowafanyisha mpaka mkakorofishana?
Umeona, mimi nikikutana naye, yeye ni mtoto wa Kiislamu, pia ni kijana mwenzangu. Kwa namshauri tuishi kati ya maadili ya Kiislamu. Umeona? Lakini yeye ananichukulia mimi vibaya. Kuna siku tulikuwa tunapita Jaula, tukampitia pale maskani kwao, si ndio maskani kwao pale wanapocheza cheza bao pale. Tukamwambia ndugu yangu Abi, twende msikitini. Akaamua kubadilisha jina, eti mimi naitwa Joseph. Hiyo yote kwa ajili ya kukwepa kwenda msikitini. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama adui yake sasa. Nikikutana naye njiani ni fujo mtindo mmoja. Na hapa kilichonileta ni simu yangu. Simu yangu ameichukua.
Pole sana mwanangu. Sasa nakwambie kama hivyo vitu vyote utavipata, ila nitapambana naye yeye mwenyewe. Najua hiyo simu aliyokuchukulia utaipata na hiyo pesa utaipata, kwa sababu mtoto yule nimemweka katika maadili ya dini, lakini hataki kunielewa. Sielewi nifanye nini. Najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, lakini hanielewi. Ila hivyo vitu akifika hapo, hilo koti utalipata na pesa yako, na hiyo simu utaipata nayo pia.
Ndio hivyo, lakini kikubwa kwenye lile koti kuna shilingi 10,000 mule. 5,000 nataka ninunue msaafu, lakini ile 5,000 nyingine nataka ninunue majuzuu ya watoto pale. Watoto hawana majuzuu. Sasa yeye yote amechukua. Hatutakiwi kuishi.
Basi hamna shaka, hamna shaka, hamna shaka, ondoa shaka, hilo mimi nitalitekeleza.
Sawa mama, mimi nakushukuru sana. Na ukikaa naye mwanao, hebu ongea naye vizuri. Aishi kwenye maadili ya Kiislamu, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani hatutakiwi kuishi kwenye fujo. Yaani tunagombana gombana Waislamu kwa Waislamu kweli? Tena aitwa jina zuri Abdullahi, jina zuri hilo. Lakini mambo anayoyafanya hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi mama nitakushukuru sana.
Nashukuru sana kwa kuja kuniambia hilo, nitamfikia.
Basi inshallah mimi ngoja nirejee na msikitini.
Haya, Amina, karibu sana. Watoto hawa wanatuletea zahama kweli majumbani. Watu hatuna raha kabisa. Kila siku utasikia hili leo, hili kesho, hili. Yaani sijui ufanye nini, sijui akuelewe. Useme nini ili mtu akuelewe. Mtu unakaa unaongea mpaka kichwa kinachanganya, unajichanganya, inachanganyikiwa. Lakini hakuelewi unalolisema. Nachoka kweli na tabia kama hizo.
Kaka yangu anabadilika sasa hivi.
Yule ambaye yeye alikuwa ananilingania kwenye dini, lakini yeye ndo anafanya mambo ambayo hayaeleweki. Nikaona ngoja leo atakuwa nisiende, nije kwako hapa nikueleze juu ambayo anafanya kaka yangu. Yaani inafika hatua msikitini anaonekana anaingia, lakini kwenye swala hayupo kaka yangu. Kwa nikasema hapana, hata madrasa leo ngoja nisiingie, nije hapa nikueleze shemeji yangu. Hebu fanya jinsi ambavyo utavyojua hatabadilika kaka yangu, atakaa kwenye njia iliyonyoka. Na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anapenda watu wakae kwenye njia iliyonyoka.
Niliongea naye kwa urefu sana na alinielewa. Kwa unaponiambia hivyo tena nashangaa sana. Ila sawa, nitaendelea kuzungumza naye vizuri tu, nadhani ataendelea kunielewa. Tunajua kutokana na tabia zake, sababu ni muda mrefu, taratibu taratibu ataelewa. Lakini swala la msikitini shemeji, msikitini watu wanakuwa ni wengi. Wewe ukawa safa ya mbele, yeye akawa safa ya kati. Kwa hiyo ikawa mnapishana hivyo, au yeye akawa nyuma. Kwa hiyo swala la kumuona na sasa mwezi Ramadhani watu ni wengi sana. Wasio swali wote wanakimbilia msikitini. Msikiti unakuta unajaa kwa ajili ya mwezi Ramadhani. Kwa hiyo swala la kuonana mimi hata usijali shemeji yangu.
Kwa ajili sawa shemeji. Na hili swala la kusimama na wanawake kwenye vichochoro pia, na watu pia wanamuongelea vibaya, sio mimi tu. Yaani nimefanya kukusanya mambo ambayo mimi nimeona kwamba amesimama na wanawake, lakini pia watu wanamzungumzia vibaya. Nikaona hapana, na mwezi huu mtukufu sio sawa.
Kiukweli shemeji, hiyo aibu ambayo unaipata wewe, hata mimi pia inaniumiza, maana unapopata wewe aibu na mimi pia, kwa sababu mimi yule ni mume wangu. Tumefunga ndoa. Naumia sana. Kwa hiyo nitazidi kuongea naye abadilike.
Basi inshallah kila la kheri, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akusimamie katika maongezi yenu, atakuelewa.
Amina. Amina, inshallah tuko pamoja shemeji.
Basi mimi ngoja nielekee madrasa hapo nikafundishe, si unajua na vijana wangu pale.
Sawa shemeji, na mimi nilikuwa naelekea dukani hapo. Basi tunaweza tukaongozana.
Basi inshallah.
Samahani. Mimi na Latifa mbona tuna ukaribu wowote na sina mazoea naye yoyote binti yako. Kweli tena ninavyokuambia, sina mazoea naye yoyote binti yako mzee wangu.
Kwa mimi chizi, si ndio? Nipo yoyo.
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Mimi sijielewi, si ndivyo? Taarifa zako ninazo. Kona zote, vichochoro vyote, wewe na binti yangu mnaonekana mbaya kabisa mpaka mwezi wa toba. Bado unahangaika na binti yangu. Taarifa kwangu mimi zinanifikia. Alafu dini inasema tusifanye zinaa. Sio tusifanye tu zinaa, hata kuikaribia zinaa tusiikaribie. Nyinyi mnafanya zinaa alafu mwezi wa toba. Mwezi wa toba. Kwenye dini wanasema oweni mabinti kwa kuangalia koo zao, dini zao, tabia zao. Kwa hiyo umechungulia familia yangu ina maadili, unataka kuja kuiharibu familia yangu, si ndio?
Hapana mzee wangu. Au maneno ya watu tu mzee wangu. Hapa mtaani hapa watu kibao hatupendi. Mimi na mwanao hatuna mazoea yoyote na sina ukaribu naye wowote mzee wangu. Eh? Tusifike mpaka huko tuchukiane.
Nisikilize kijana. Jiangalie. Jiangalie kijana. Yaani ungejua ukoje moyoni mwangu usingemfuata binti yangu. Mimi sikupendi. Tena sikupendi na kuchukia na kuchukia. Una maadili. Familia yenu haina maadili. Unataka kuja kuniharibia kizazi? Kaa mbali na familia yangu. Kaa mbali na binti yangu. Na iwe mwanzo na mwisho. Pindi ukiendelea tena na binti yangu, nikikufuata mara ya pili ndio utajua kwa nini mbwa kibweka anaangalia juu.
Toka jana upo sawa. Una shida gani? Naomba niambie, mimi mkeo.
Yaani kiukweli mimi kutwa nzima jana nilikuwa siko sawa kabisa. Tena sababu ya kutokuwa mimi siko sawa ni huyu Abdillahi. Huyu Abdillahi kila nikikutana naye fujo, kila nikikutana naye fujo. Hapa ninavyokuambia amechukua simu yangu pamoja na koti.
Allahu Akbar. Mume wangu. Kweli?
Ndio hivyo.
Ikawaje?
Sababu kubwa nilimwona anachukua kibubu msikitini pale, kibubu cha sadaka. Nikasema hapana, ngoja niende kwa mama yake. Nikaenda kumwambia mama yake, bwana, mwanao amechukua kibubu cha msikiti, amekiiba. Kwa baada ya kumwambia hivyo, mama yake akaongea naye. Kwa kila nikikutana naye Abdillahi amenianzishia fujo, amenipiga mteke, tama chini imeanguka, mguu unaniuma.
Wewe.
Kwa hiyo baadaye, mke wangu, naomba unichue.
Sawa mume wangu, mimi nitakuchua tu kwa sababu mimi ni wako. Nitakuchua tu.
Basi utanichua baadaye mguu wangu.
Sawa mume wangu, mimi nitakuchua kwa sababu mimi ni wako. Nitakuchua.
Basi inshallah.
Mume wangu.
Naam. Ah, ni muda kwenda kuswali swala moja magharibi.
Ni sawa, lakini nilikuwa nimeandaa futari ili tukae sote pamoja tufuturu.
Usijali mke wangu. Tarudi mapema tu. Tarudi mapema, tutakuja kufuturu wote.
Sawa, lakini mbona umevaa shati hivi imejikunja? Na mimi kuna shati nilikuandalia pale, nimekunyoshea vizuri, nimekuwekea kitandani.
Ah, si unajua tena haraka haraka hii. Niwahi swala. Sawa, alafu mke wangu nataka leo nikuletee zawadi. Maana kuna zawadi ya tende na nakshi kama halua fulani.
Mashallah mume wangu. Zawadi ni zawadi. Yoyote utakayoniletea mimi nitapokea. Ila binafsi yangu nilikuwa natamani uniletee tende na juisi ya miwa. Sawa mume wangu, lakini shati haijakaa sawa hizi.
Ah. Ah, si.
Penda shati vizuri kupendeza. Japokuwa sijapenda umetoka na nguo ambayo imejikunja wakati nimeshakuandalia pale.
Wala usijali, acha kwanza niwahi swala magharibi.
Haya mume wangu, Mungu akutangulie.
Haya, kae salama.
Haya, baadaye.
Haya.
Angalia barabarani.
Haya.
Karibu chakula.
Asante sana. Kweli vitu hivi. Se, unajua kuvitengeneza hivi vitu. Maki huo uji ulivyotulia.
Vipi huko ulikotoka? Ibada inaendaje?
Nashukuru Mungu ibada tumeenda vizuri. Tumeswali pale. Nikabaki na pia story na kina Sheikh Abdul. Kweli story ilikuwa nzuri. Na swala ilikuwa tumeenda vizuri kabisa, hamna shida. Tukaambizana pale. Mambo yawe mazuri. Hii ni kipindi cha mfungo. Vijana tufunge, wazee tufunge. Kweli mambo
Umekumbuka kutoa sadaka?
Swala sadaka mimi mapema sana.
Haya sawa.
Afu ile zawadi yako. Nimekuta bwana nani amefunga duka lake kwenye tende pale. Nimekuta tumepiga story nikawa nimeshajisahau kabisa. Nimekuta ameshafunga. Tende nikakosa. Na vile vitu halua halua. Pia naye nimeikosa.
Basi sawa mume wangu, usijali. Sawa. Kwa vile umekosa leo, Mungu atakujalia kesho utapata.
Sawa. Zamani ngopo na mtoto hapa ningemtuma hata maji ya kunywa.
Usijali mume wangu. Mwenyezi Mungu atatujalia. Cha msingi ni kumuomba atujalie heri.
Mungu
Inshallah tutampata.
Kweli.
Oya Bilai. Hivi wewe mtoto unataka niongee nini mimi unielewe? Eh? Kwa sababu nimeshakuelewesha lakini unielewi mpaka leo. Nilikwambia vitu vya watu ulivyovichukua. Kuhusu ule mtoto wa watu uliomchukulia vitu vyake. Eh? Uje nyumbani tuelewane. Nikueleweshe vizuri. Lakini mpaka leo hii nikikutana na wewe unanikimbia. Nikueleweje sasa?
Nguo mimi sijachukua kitu chochote bwana.
Sasa hapo unachotaka kukimbia unakimbia nini?
Hayo kama nikisahau hivi nyuma huko.
Hata kama unajipikia mwenyewe mwezi huo Ramadhani, hebu jiangalie ulivyovaa hiyo kaptula. Eh? Nyuma umegeuza kwa mbele, mbele umegeuza kwa nyuma. Hivi kweli hiyo? Hata mashehe wanakotokea ukikuona namna hiyo, eh? Watakuelewa vipi?
Mkubwa. Hii hapa style mpya hapa, mbenjuo mpya kutoka na analogi kule nilikotoka kule Bebe Hatari.
Kwa hiyo mimi na tuondoke nyumbani sasa hivi hapa. Twende nyumbani tukayapange hayo ya vitu vilivyovichukua. Tuondoke nyumbani. Asalamu alaykum.
Ah, mama, wa alaikum salam, karibu.
Haya, asante mwanangu.
Ngoja nikuchukulie kiti basi.
Hapana. Mimi nimekuja mara moja narudi sasa hivi.
Naam.
Ila tu nimekuja hapa nimekuletea vile vitu ambavyo ulikuja kushtakia. Nashukuru nimevipata. Simu ipo, koti lipo na viatu vyako. Kasoro tu nimekosa pesa tu ambayo niliyoikosa sijaiona kwenye koti.
Mama, kwanza mimi nashukuru sana. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Hivyo ulivyovipata vinatosha mama.
Amina. Amina.
Hiyo swala la pesa hata usiwe na wasiwasi nalo.
Ndiyo. Basi hamna ishara.
Tena hii simu Ndio nilikuwa na nani kweli, kwa sababu hii ndio ina kila kitu changu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mama nashukuru, asante sana.
Nashukuru. Nashukuru na mimi kuviona kukuletea.
Naam, lakini mama Abdullahi unabidi uwe unamfundisha.
Abilai mwanangu nazidi kumuongoza.
Naam.
Hamna tatizo na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Lakini anafunga
Ah, kwa kuwa alivyoniongopea yeye mwenyewe kama anafunga, kama kaniongopea, kama ni ukweli sijaelewa kwa sababu sijamwona ufuturu nyumbani.
pale Shiasi pale si anafutulisha, itakuwa anaenda kufuturu pale. Si unajua tena vijana.
Basi inawezekana utakuwa anafuturia kule kule.
Anaenda. Naam. Basi mama, mimi ningependa baadaye tuje kufuturu hapa kwa pamoja inshallah.
Hapana mwanangu, inabidi tu kule kuna watoto nako wadogo zako kule, inabidi unao vile vile kawapikie futari nao wafuturu.
Eh? Naam. Ndio. Basi inshallah mama, mimi sina neno. Kama ukipata wasa tunaweza tukajumuika kwa pamoja tukafuturu. Ah, karibu.
Haya, mimi naenda nyumbani.
Ah, karibu.
Haya, asante.
Ah.
Hey Rabbi. Nini hiki?
Vipi shehe? Kwa kuwa usingizi ibada, nikaona ngoja nikuache.
Sijui ina maana gani.
Nini?
Nimeota ndugu yangu. Na nilichokuwa nakiota sio kitu kizuri kabisa. Na kwa mtoto wa Kiislamu kama mimi haikupaswa mimi kuota ndoto kama hii. Nimeota nimekuwa muumini, kibri, sielewi, silisikii hata la mama yangu. Lakini haitoshi. Ya Rabbi, ya Rabbi, aninusuru kwenye hili. Nimeota ndugu yangu ninakufa.
Hapana.
Tena kwa kugongwa na gari. Sijui nilikuwa nakimbia kitu gani. Allah Akbar.
Mimi naona Mwenyezi Mungu amekuonyesha kuwa yeye yupo bado na anahitaji uzidi kufanya ibada. Anahitaji uendelee kufanya ibada zaidi na zaidi.
IQRA.
IQRA.
Kusoma sana na pia kufanya mambo mema. Hili ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sihitaji nizungumze na wewe sana rafiki yangu Sadi. Naomba kwanza nikafanye ibada hata ya raka mbili za sunna,
Naam, inshallah.
maana mimi si wa hivyo. IQRA.
Soma. Tusome. Tusome kitabu cha Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi.
Naomba ndugu yangu nikatie uso, nikuache kwanza kidogo.
Inshallah. Maana Pale madrasa mashehe walikuwa wanakusubiria wewe, lakini mimi nikaona ngoja nikupitie.
Basi inshallah tunaweza tukaongozana.